Baba, hebu subiri kwanza.
Kuna nini?
Pale mbele kuna mtu mbaya, na yule mtu anataka kutuangamiza mimi na wewe.
Pale mbele kuna mtu? Mbona mimi sioni mtu pale?
Baba, ameshaondoka tayari, tunaweza kwenda.
Sikujua. Uko sawa wewe?
Baba, mimi nipo sawa.
Kwa ameshaondoka?
Ndio, ameshaondoka.
Ah, twende.
Wapi nitapata msaada?
Mzuri, umeweza kuingia vipi ndani kwangu ingawa mimi nilikuwa nimefunga mlango?
Chuchu, mimi na uwezo mkubwa sana. Usijali, leo utanijua. Kwanza pole kwa msiba. Na pia kesho utakapoenda kule msibani, hakikisha hupokei kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote, uwe unamjua ama humjui, hata kama ni Kinyota au Sikujua. Hakikisha hupokei kitu chochote kile. Kuna mpango kabambe sana umeandaliwa na Kiwembe kwa ajili ya kukuteka wewe na kukuteketeza kabisa katika uso wa dunia. Ya kupaswa makini sana Chuchu. Alafu kitu kingine, unataka kunijua mimi ni nani? Acha leo nikwambie mimi ni nani. Mimi ni jini kutoka baharini. Nimekuja katika uso wa dunia kwa ajili ya kuwalinda binadamu na kuhakikisha wanakuwa katika mikono salama kutokana na binadamu wenye roho mbaya na za chuki. Nafikiri nilikuahidi hata wewe nitakusaidia na kukulinda kwa kila hali. Hivyo basi, nataka nikwambie wewe pamoja na wenzio wote waliokuzunguka, Kinyota na Sikujua, nitahakikisha ninawalinda kadri niwezavyo na kukutimizia hitaji la moyo wako. Sawa Chuchu? Tuko pamoja. Naomba mimi niende.
Ndugu zanguni, samahani kidogo, kuna jambo nataka tulizungumze. Unajua kwa sasa Sikujua yupo kama Chuchu. Ndiyo, nasema hivyo kwa sababu Sikujua kafiwa na babake na Chuchu naye kafiwa na basha yake. Kwa wote wana msiba kwa sasa hivi. Kiukweli nipende kuwapa pole wafiwa. Na kingine, unajua Sikujua kwa sasa anawategemea sana nyie na anawatazama nyie kama wazazi wake kwa sasa hivi. Lengo na mazumuni kuambie hivi, nihitaji tushikamane kumlea yule mtoto. Na mimi nitakuwa naweka nguvu, nitatia nia ya kusaidizana kumlea yule mtoto. Kiukweli natamani muonyeshe ushirikiano wa dhati kabisa. Kwa sasa hivi yule mtoto ana majonzi ya kumpoteza baba yake. Na nyie mkisema mtupe, Napenda mshirikiane kumlea yule mtoto.
Bobo, mimi nikutoe wasiwasi na pia nitoe shukrani zangu za dhati sana. Katika hili ondoa shaka kabisa. Sikujua yupo sehemu salama kabisa. Na sisi kama familia imebidi tulibebe hili jukumu la kumlea yule mtoto kama mwanafamilia, na tutahakikisha tunapambania ndoto zake mpaka zinatimia. Kiufupi atasoma na hadi atamaliza. Kuhusu swala la kushirikiana haina shida, Mwenyezi Mungu atakachokujalia tutaliunga hilo.
Nafurahi kusikia hivyo kaka, akili zako zinarudi kwenye Bluetooth. Mwanzo umenisumbua we porini.
Bobo, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako wote, ila nina swali nataka nikuulize. Hivi dada yako yuko wapi? Maana nina siku nyingi sana sijamuona.
Chuchu, hebu achana nao mambo kwanza. Unajua kwa sasa hivi inabidi ufocus kwa ajili ya kumrehemu mume wako. Ukisema uanze kumzungumzia shangazi yako inakuwa sio picha nzuri wakati huu tuna msiba. Unaona? Kikubwa tuachane nayo. Mimi mwenyewe nilipanga kushuka pale kwa mjomba wako Nguvu nikamuulizie tena, kwa sababu hatua ya mwisho tulivyokutana alinijibu vibaya na nikamkuta kiwembe pale. Nitakupa majibu mazuri. So brother, mimi naingia chimbo kwanza.
Basi sawa, haina shida, sisi ngoja tusogee nyumbani.
Zingatia pale nyumbani kwako nilisahau mkoti. Nitakuja kuchukua siku mbili tatu hizi. Nataka niingie ground kazi zangu za kuforce.
Sawa, haina neno. Karibu sana.
Baridi. Familia ndio inapendeza kushikamana kama hivi. Kitoto kile tukitunze. Mimi mwenyewe nikikinda mazingira yangu nimepata bukujero, nimepata 2000, namsogezea bichi boy amchukulia hata sabuni. Safi kabisa, kiu ni kisela.
Moto unawaka, machozi ya vili amejawa na mashaka.
Wewe umefata nini hapa kwa mwanangu? Hivi uoni hata aibu kuleta hiyo miguu yako hapa? Kwa yote uliyoyafanya bado unajirudisha rudisha hapa ukiwa kama nani wewe? Na kuomba uondoke haraka sana, sitaki kuiona hiyo sura yako hapa.
We mama vipi? Ngoja kwanza nikuulize swali. Hapa ni kwako au kwa mtoto wako? Naomba unisikilize kwa umakini. Hapa ni nyumbani kwangu mimi, sio kwako. Wewe ndio wa kuondoka hapa ukaenda kwako, sio mimi. Alafu kumbuka mtoto wako hajanipa talaka eh? Niliondoka tu na begi langu, sikuondoka na talaka. Kwa hiyo hapa bado pananihusu.
We binti wewe, we binti, narudia tena mara ya pili na kuomba uondoke, nisije nikakuvunjia heshima. Sitaki kuiona hiyo sura yako hapa.
Wewe tena nyumbani kwangu kwa mara nyingine, ila wewe nilikuzuia kabisa hapa nyumbani usifike. We mwanamke, mbona una kichwa kigumu? Usikie, unataka nini kutoka kwangu? Unaitaka nini hii familia? Nisikilize, unachokitafuta unataka nikufanyie tukio ambalo kila mmoja akinitazama anyoshe mikono hivi. We nichukulie simple tu. Sasa sikiliza, kabla sijachukua maamuzi yangu, mashetani yangu hayajapanda, na kuomba utoe hiyo miguu yako uondoke hapa kwangu.
Sawa, nimekuelewa. Na wewe na imani umepata ujumbe wangu kutoka kwa mjomba wako. Sasa kabla sijatekeleza, naomba uachane na familia yangu, la sivyo yajayo yanafurahisha kwangu mimi, sio kwa familia yako.
Wewe shetani eh? We shetani mwenye miguu minne, Sikiliza, sitaki kuiona hiyo sura hapa. Aya, toka. Toka kwangu. Hii? Wewe mbona ng'ang'ania kaa kupe kwake hapa?
Yaani kanajileta leta tu hapa, hata kaeleweki.
Mama, kuna kitu inabidi tukifanye hapa ili kumkwepa huyu mwanamke asiendelee kutuumiza kichwa.
Ni kitu gani hicho mwanangu?
Nitakwambia. Maana huyu atanivuruga akili yangu.
Unajua mimi simpendi yule binti mimi.
Chuchu, asikuumize kichwa sana, vitisho vyake havina sababu yoyote. Karibu ndani.
Kinyota, kwanza nakupa pole kwa aliyokukuta, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kukwambia ni kuhusu yule mtoto. Yule mtoto nimegundua ana nguvu za ajabu sana, na ukiwa naye unaweza kuwa tajiri mkubwa sana. Na awali nilivyokuambia, yule mtoto ana nguvu. Yule mtoto ukiwa naye karibu utakuwa tajiri mkubwa sana. Na kitu kingine, hakikisha yule mtoto unakuwa naye karibu, usiwe naye mbali. Utakapokuwa naye mbali utakuwa maskini.
Dokta, mimi nimekusikiliza vizuri na ulichoniambia nimekuelewa. Nikuahidi kitu kimoja dokta, nitavifanyia kazi ulivyonielekeza pasipokuwa na shaka kabisa.
Mimi nakusisitizia hili kuhusu yule mtoto, na ukipuuzia usije ukalaumu.
Bwana dokta, hebu ngoja kwanza nikuulize kitu kinanipa kidogo ukakasi. Tangu siku ya kwanza unanipa hizi habari. Unajua mimi nakufahamu wewe kama dokta, unashughulika na kazi zako za kutoa huduma kwa ajili ya wagonjwa. Hizi habari za kuhusu huyu mtoto wewe umezijuaje? Maana unanipa kidogo ukakasi hapa, maana kila kitu unachokiongea hakihusiani kabisa na kazi zako, ni nje kabisa kazi zako. Vitu kama hivi natakiwa wazungumze watu kama watabiri, waganga. Wai wewe?
Kinyota, kwa muda huu kwangu mimi nimechelewa sana, nina shifti kazini kwangu. Kwa hiyo siku nyingine nitakuelezea kiundani zaidi kuhusu yule mtoto, ila muda mwingine nitakuelekeza zaidi kuhusu yule mtoto wako. Nadhani tumeelewana.
Basi sawa, nimekuelewa dokta.
Sawa, uwe na siku njema.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia.
Hebu nisikilize tena, naomba unisikilize. Mimi nahisi kwamba Sikujua ameshapata nguvu zake za ajabu. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini kwenye hili. Tusipokuwa makini tutaangamia na atatuangamiza.
Naomba unisikilize. Umebahatika kuugusa mwili wangu. Naomba usijisahau. Mimi msimamo wangu upo pale pale. Usiponiapisha mapema, mambo yangu yakafeli, nitakumaliza. Ninachokitaka mimi uniapishe, nisije nikapoteza kila kitu. Nipoteze mtoto, Nipoteze mali, nimpoteze na baba watoto wangu. Ninachokihitaji ni hizo nguvu, mimi nianze kuzifanyia kazi. Na ole wako ni feli, nitakuja kukuua kwa mikono yangu. Ujinga staki.
Kapata ujasiri gani wa kuzungumza hivi? Alafu mbona anachokiongea kama anamaanisha? Huyu nisipokuwa naye makini, huyu anaweza akatenda hichi anachokizungumza, maana mdomo unaumba.
Mama, kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie ule muda nilikwambia tutazungumza, naona muda wake umefika. Mama, nimefikiria kitu kimoja ili niweze kumkwepa na kuepukana na kelele za huyu mwanamke Kiwembe, ili asiendelee kutuvuruga kichwa. Nataka tubadilishe mazingira. Nataka tubadilishe mazingira. Nataka hapa mama tupauze. Ikiwezekana tuhamie kwenye ile nyumba ya kule bondeni. Kabla wewe hujarudi nyumbani kuendelea na mazingira mengine ya maisha, nataka uhakikishe kabisa nishamia kwenye ile nyumba ya bondeni kule. Hapa tupauze, alafu nione kama ataendelea kunisumbua.
Mwanangu, mimi nimekuelewa, lakini mimi nina ushauri. Kwa nini usimpatie tu talaka? Maana kinachomrudisha rudisha hapa ni hizi mali. Maana ukishampa talaka lazima mtagawana mali. Wewe mpatie tu.
Mama, hilo swala litakuwa gumu sana. Yaani itakuwa gumu sana. Kwa sababu mimi ninachokifahamu swala la talaka, tukizungumzia swala la talaka mama, talaka inaambatana na kugawana vitu, hususan kama mmetafuta wote, si ndio? Sasa mimi Kiwembe tangu tumeanza kuishi naye, nikisema nimpe talaka, kuna vitu vingi sana itabidi tugawane, na ni kitu ambacho mimi sitaki kwa sababu sina faida yoyote niliyoipata kutoka kwake. Mama, ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Mimi huyu mwanamke tangu nimemuoa, nimeishi naye, sijawahi kupata haki yangu ya ndoa. Na sijajua mama, huyu mwanamke ana matatizo gani. Kila nikijaribu kuzungumza naye, alikuna siku aliniambia kwamba mimi nikijaribu kulala na wewe basi wewe utakufa. Sasa nikijaribu kumchimba chimba, nilijaribu sana kumchimba chimba, lakini hakunipa uwazi zaidi. Kwa mama, mimi nimeishi naye kama ndugu tu, tunaitana mke mume. Ndio maana yote yaliyotokea hapa mimi nilikuwa napingana naye asilimia kubwa. Mimi mwenyewe nilimwona kabisa asilimia kubwa huyu analenga vitu viliopo hapa, sio kwamba ananipenda kama mwanaume mume wake, hapana. Kwa mama, hilo swala la mimi kusema nigawane naye mali nimpe talaka, hilo haliwezekani.
Mwanangu, mimi nimekuelewa. Mimi naheshimu sana maamuzi yako, ila kuwa makini sana na Kiwembe, maana ni hatari.
Mama, mimi nimekuelewa, nitakuwa makini, lakini kwa hili inabidi tu unisikize uamuzi nilioamua kuchukua.
Basi sawa mwanangu.
Mimi ilikuwa ni hilo tu mama. Kwa muda wowote tutafanya huo mchakato.
Sawa mwanangu.
Nipo ndani.
Sawa.
Kiwembe, nimekuapisha tayari. Hivyo ni baadhi ya vitu vya kufanyia kazi. Kumbuka, bado hujamaliza kwa sababu bado hujatoa kafara. Sio kama tunaelewana?
Usijali mkuu, nilichokuwa nakitaka kuniapisha ili niwe mchawi mkubwa sana, ili niweze kufanikisha mambo yangu niliyokuwa nataka mimi. Sasa hivi niko huru, Kila kitu utachoniambia nitakitimiza.
Vizuri. Ila wewe kwangu mimi huna deni, ila mimi kwako wewe nina deni. Kinachotakiwa wewe umlete Sikujua hapa kwa ajili ya kafara, si vinginevyo.
Mkuu, usijali, Sikujua nitamleta, kwa sababu Sikujua inabidi awe wa kwanza kabisa katika kafara hii. Nikichelewa ataniangamiza mimi.
Vizuri. Kuanzia sasa umekuwa ni mwanachama wangu ambaye uliye hai. Unaweza ukafanya kazi muda wowote, lakini kuwa makini na unachokifanya.
Sawa mkuu, usiwe na wasiwasi, nitakuwa makini.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa.
Sikujua. Njoo. Naomba unisikilize. Nimekuja hapa kukuchukua. Nataka niondoke na wewe.
Kwa hiyo umekuja kunichukua mimi hapa ukanitoe kafara. Haya, nichukue, nipo hapa.
Nisikilize we mtoto. Tangia mwanzo damu zetu hazijawahi kuivana hata siku moja. Kwa hiyo sijawahi kukukubali kama mtoto wangu hata siku moja. Sasa hacha nikifanya hiki ninachotaka kuifanya. Leo nimekuja kukuchukua, lazima nikutoe kafara. Haiwezi mipango yangu ikafeli.
Kiwembe, usiongee sana, nichukue, mimi niko hapa. Nisikilize Kiwembe, mimi nilikuwa natamani kumjua mama na baba yangu, lakini kwa mama kama wewe sipo tayari. Umekuwa chanzo cha babangu kufa. Hivyo basi, mama kama wewe ambaye una huruma, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Sasa basi, kuwa makini. Mimi sio chokoraa ulomzoea. Mimi ni chokoraa mpya kabisa.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla alidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa, atakaa sawa. Mangangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa, atakaa sawa. Mngangani Mungu atakuwa sawa, atakaa